Nchini Afrika Kusini kuna tukio kubwa la kimichezo linaendelea. Of course ni Basketball Without Borders, ambapo CLOUDSMEDIA ipo huko kuhakikisha kwamba wewe unapata updates kila siku. Victoria Kimani kutoka nchini Kenya ni mmoja kati ya wahudhuriaji ambao wamekwenda huko nchini South Africa, na alipata nafasi ya kukutana na Mike ya CLOUDSMEDIA. Alikuwa so excited kukutana na Mike yetu, huku akitoa pongezi kwa uongozi pamoja na wafanyakazi wote wa CLOUDSMEDIA kwamba ni moja kati ya media ambazo kila anapopita Afrika lazima akute watu wanaizungumzia. So big shout out kwako Victoria Kimani kwa kuliona hilo, and big shout out for us.
Especially with Clouds, you guys are everywhere. The biggest. Everybody will know the secret before it comes out, and that's not cool for me.
Victoria Kimani alipokutana na Mike ya CLOUDSMEDIA, tulimuuliza kama ana taarifa zozote kuhusu mshikaji wake Ommy Dimpoz. Tunafahamu kwamba alishawahi kufanya naye ngoma. Je, taarifa za ugonjwa wa Ommy Dimpoz alikuwa anazifahamu?
No, I didn't know at all. So sorry about that, man.
Alizungumzia pia kuhusu muziki wa Afrika kwamba umekuwa ukifanana sana, hivyo yeye anataka kujitofautisha kidogo na wengine ili aweze kufanya muziki mzuri wa kitofauti kama ilivyokuwa katika sekta ya fashion ambayo hubadilisha mavazi kila siku.
Yeah, man, I feel like a lot of the African music sounds the same. And I just want to be different. I want to be myself. I think when I first started in African music, I was signed to a label in West Africa, and the music was very influenced by their culture. But now that I'm independent as an artist, I have more freedom to do whatever I want to do. My background in music has always been R&B and pop music, with hints of reggae and some other things here and there. So I've mixed it together into kind of like an Afro fusion. I just want to sound different, you know? And no offense to any artist, but I don't want to listen to 5 of your songs and they all sound like one long song. I want my music to have different messages. Every time you hear a song from Victoria Kimani, I want people to feel differently, you know? Maybe one makes you want to dance, one makes you think about life, one makes you feel sexy, one makes you angry. You never know, because life is so many different colors and so many different vibes. As an artist, I can't imagine what it would be like to only make one kind of music. You know what I'm saying? So that's where my, and I also believe as an artist, you're supposed to grow. You have to get better. You have to change, you have to evolve, just like with fashion, people change clothes, but they don't change your music. You have to change your music style, switch it up just to show diversity and show that you're versatile.
Okay, na vipi kuhusu rumors ambazo zilikuwa zinaendelea? Tunafahamu kwamba moja kati ya rumors ambazo zilikuwepo sana kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa ni zile story kwamba anahusishwa na kutokuwa na mahusiano mazuri na Jackline Wolper kutoka hapa nchini Tanzania. Ukweli uko wapi kwenye hili? Na je, anamfahamu Jackline?
Who that is?
You actually don't know her?
I don't. And that rumor is definitely a lie because I don't know who that is. That's crazy. I need to Google. Let me Google and see.
You want to see who that person is?
No, I want to see what the rumor is.
Hiyo ilikuwa ni exclusive interview ambayo Victoria Kimani ameifanya na CLOUDSMEDIA. So big shout out kwa wote ambao wameiandaa hii interview. Ni Cassius Coutinho pamoja na Octograph. Mimi ni John Jackson.